Yes, ujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Ni mimi Prince Emma, lakini pia nitakuwa na mkurugenzi wa shirika la Washabise Mheshimiwa Samuel Mewama ambaye atakujuza mengi, hasa akigusia mada ambayo tutakuwa nayo mezani ambayo inasema haki za wazee Tanzania. Hii leo tutazungumzia sana sana upande wa wazee kama mada yetu inavyosema, haki za wazee Tanzania. Kipindi ni kwa udhamini Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu ambacho kinadhamini kipindi hichi moja kwa moja kufikia wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Mlinzi wa Haki kutoka Serengeti TV. Lakini pia kipindi hichi na mambo kama haya yanayohusu haki za binadamu, unaweza kupakua app ya Haki Kiganjani, lakini pia unaweza kutuma SMS kwa kupitia namba ile ya 0699695486 popote ulipo mtazamaji na Mtanzania, ili uweze kufahamu mengi yanayohusu haki za binadamu kama ilivyo ni kituo cha sheria na haki za binadamu. Tutafahamu mengi sasa, tuchukue break fupi tu.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee sasa tuweze kufahamu kama nilivyokuambia, kipindi ni Mlinzi wa Haki. Mada ni haki za wazee Tanzania. Tutazungumzia wazee. Nimkaribishe mkurugenzi wangu hapa sasa, aanze moja kwa moja sasa kukuelezea hii ni mada inahusu nini, akianza kwa utambulisho. Mheshimiwa,
Naam, naam.
karibu sana katika kipindi hiki.
Asante mtangazaji.
Naamini umejiandaa vyema na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV atafahamu mengi kupitia wewe.
Ndio.
Naamini mambo yako vizuri. Mada ya leo mezani ni haki za wazee Tanzania, na ukiwa ni mkurugenzi wa Washahabise na shirika linalohusu masuala ya haki, nategemea sasa leo mtazamaji atajifunza mengi yanayohusu haki za wazee. Nikukabidhi moja kwa moja sasa uingie katika mada yako hii, mada yetu ambayo ni haki za wazee Tanzania. Uweze kutueleza mada hii inahusu nini na ina maana gani ili mtazamaji wangu aweze kuifahamu.
Asante mtangazaji wa Serengeti TV.
Naam.
Ni kweli tumekuwa katika studio hizi mara nyingi kutaka kuwafahamisha jamii au umma iweze kutambua haki zao na ili kusudi waweze kwenda na wakati.
Yes. Yes.
Ninachotaka kusema mada inazungumzia haki za wazee.
No.
Na mimi nina tabia ya kujikita sana kwenye katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ile ibara ya 12 kipengele cha kwanza inasema binadamu wote huzaliwa huru na wako sawa.
Yes.
Kipengele cha pili kinasema na kila binadamu, kila huyo mtu anastahili heshima na kutambuliwa utu wake.
No.
Kwa misingi hiyo, mimi nafikiri sitaki kutoka mbali, kwa sababu ukishaona kitu kimeingizwa kwenye katiba basi ni sheria, kwa sababu katiba ni sheria mama.
No. Yes.
Kama watu wote ni sawa, ina maana hakuna haja kumbagua mzee wala kijana wala mtoto kwa mujibu wa katiba.
No.
Kwa hiyo mada yetu, kwa sababu imekuja ikizungumzia habari ya wazee, nimeona nianze na katiba ili kusudi baadaye nijaribu kuelezea kwanza huyo mzee ni nani.
No. No. Ya, hiyo ni mkurugenzi amegusia kidogo kuhusu katiba inazungumzaje kuhusu mada yetu. Na sasa mkurugenzi aturejee sasa katika mada yetu inahusu haki za wazee Tanzania. Tumfahamu mzee ni nani? Ana haki zipi sasa akiwa kama mzee?
Sawa, mzee kwa sheria zetu au kwa taratibu zetu ambazo tumejiwekea sisi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Naam. Naam. Naam.
inamtambua mzee kuanzia miaka 60.
Yes.
Na serikali imejitahidi sana kwenye jambo hili kulipigia kelele. Hata awamu iliyopita wazee walipata vitambulisho kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ambayo ni haki yao kubwa ya msingi kupata matibabu, kwa sababu unajua wazee tayari wanapokuwa wamezeeka wanakuwa wanaumwa umwa, wana maradhi ya hapa na pale.
Naam. Yes.
Kwa hiyo serikali yenyewe tunasema miaka 60 kwa sababu gani? Inapofika miaka 60 ndipo mtu anapostaafishwa. Kwa hiyo kuanzia miaka tuseme mtoto ni mpaka miaka 5, baadaye kuna kijana pale anakuja mpaka mtoto mpaka miaka 18, lakini kijana anakuja 19 mpaka 45, lakini kuanzia 45 ni umri wa mtu mzima wa kawaida. Sasa wazee wanastaafishwa kwa sababu nguvu zimeisha wakiwa na miaka 60.
Naam. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio umri. Kwa hiyo zile haki, unapenda kujua haki kubwa sana ni kupata matibabu, kulindwa na kuepuka sana hizi mila potofu ambazo saa nyingine mzee anapokuwa amezeeka na hasa kina mama akiwa na macho mekundu, basi wanafikiria yeye ni mchawi na vitu kama hivi.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba haki ya kulindwa inastahili tuizungumzie pale kwamba mzee lazima alindwe. Lakini baadaye nikirudi kwako ndugu mtangazaji, nitapenda sana kusisitiza swala ambalo ni tatizo sasa.
Naam.
Lakini yote haya ni kwamba niseme tu hayatekelezwi vizuri ipasavyo.
Naam.
Lakini kubwa jingine ni kupata mahitaji ya msingi kutoka kwa familia, kutoka kwa familia yake.
Yes.
Lakini nipende kusema mtangazaji, haya yote niliyoyataja hapa hayafanyiwi inavyotakiwa, hayafanyiwi inavyotakiwa, pamoja na kelele za serikali pendwa yetu ya sasa hivi ya Samia, ambaye ameshakutana na wazee na anazidi kutoa maonyo, na ukiangalia hata ile hotuba zake zinarudiwa rudiwa sana.
Takiwa.
Anazidi kushangaa sana kizazi kinavyokuja akithamini wazee.
Na turejee katika maelezo yako, umegusia swala zima la matibabu kwa wazee. Hili limekaaje kwa upande wa wazee? Wanapata matibabu ipasavyo?
Ndio wanapata matibabu ipasavyo kwa maana ya kuandikiwa na kuhudumiwa.
Naam.
Yani kuonana na daktari si tatizo, ndugu mtangazaji.
Naam. Naam.
Kwamba serikali iliyopita imeshapeleka vitambulisho, utapokelewa, utapewa, utaonana na daktari, utaandikiwa madawa. Tatizo liko dawa, upatikanaji wa zile dawa. Dawa zimeainishwa nyingi haziwahusu wazee, hazihusu msamaha, na ndizo dawa ambazo ni za maana. Kwa hiyo tatizo ni kwamba ninaweza nikisema kwamba hawahudumiwi, nitakuwa naikosea serikali yetu pendwa. Ni kwamba wanahudumiwa kwa maana ya kupokelewa na kuandikiwa madawa, lakini baadaye wakanunue madawa sasa.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo na yenyewe ni shida, inabidi madawa mengi wanaenda kununua.
Naam, hilo ni moja tu ambalo linagusia katika haki ya wazee katika swala zima la matibabu, kwa namna wanahitaji pia msaada kwa yale ambao pengine wanakuwa hawana uhitaji au pengine hawana uwezo wa kukidhi zile gharama za matibabu. Hivyo basi serikali itafute namna ya kuwasaidia wazee. Na turejee katika kipengele kingine kinachohusu mauaji ya vikongwe. Hiki ni kipengele ambacho kinahusu sana bibi zetu. Wengi wanapata tatizo hili, pengine wanadharauliwa, pengine wanasingiziwa kwamba pengine wana mambo ambayo ni kinyume na utaratibu. Hii inawapelekea wengi kuuawa. Tuchukue break fupi, tukirejea sasa tutafahamu mauaji ya vikongwe yanahusu vipi na yanagusa vipi wazee.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, baada ya break fupi hiyo sasa turejee, mkurugenzi atuelekeze sasa hili swala linakabili vipi wazee, hasa linalohusu mauaji ya vikongwe. Mkurugenzi, hili swala la mauaji kwa vikongwe mara nyingi katika jamii zetu tunaliona linajitokeza.
Naam.
Unalizungumziaje sasa linalohusu, maana tunagusa haki za wazee?
Haki za wazee, ndugu mtangazaji, umependa tuzungumzie kile kipengele cha mauaji ya vikongwe, na niliwahi kugusia kidogo kwamba ni kidogo inakwenda sana kwa kina mama, na sijui ni kwa sababu wao wamekuwa jikoni kwa muda mrefu wakipika kwa kutumia kuni, sasa macho yao yanakuwa mekundu.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Sasa basi alimradi tu mila au na ile mila potofu na watu imani zao, watu kutokuwa na hofu ya Mungu, basi na waganga wa kienyeji, mambo ya ramli, ramli chonganishi, basi anapitia hapo.
Yes. Naam.
Kwa kweli kwa mkoa wa Mara si tatizo kubwa kivile, na wilaya ya Serengeti, hususan wilaya ya Serengeti si tatizo kubwa kivile kama ilivyo mkoa kama ya Shinyanga na kwingine, lakini kama nilivyoelezea, hicho ndicho chanzo kikubwa.
Naam. Naam, mkurugenzi katika swala zima la mauaji ya vikongwe amegusia imani potofu. Hivyo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hauna budi kuachana na mila potofu. Wote ni wazee wetu, wote ni wazazi wetu, inabidi tu tuwaheshimu kama ilivyo amri ya Mungu. Turejea katika kipengele cha mwisho kinachosema kulindwa na kupata mahitaji maalum kwa wazee wetu hawa ambao ni wazee ambao pengine wamechoka kwa namna fulani, sasa wanahitaji huduma au kulindwa kutoka kwa watoto wao. Hii unaizungumziaje mkurugenzi?
Nipende tu kusema hili ni tatizo kubwa, na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati anazungumza na wazee amejaribu kukemea sana, na anashangaa kwamba hii ni utaratibu gani ambao unaendelea sasa kulindwa, kwa maana ile heshima hata ya kupishwa kae kwenye siti wakati unasafiri ilikuwa hiyo ni ulinzi, kwa sababu unaangalia afya yake.
Naam. Naam.
Lakini kupata mahitaji ya msingi kutoka kwa familia ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata kauli nyingine zinasikika kabisa kwamba wewe mzee ulikula maisha yako mwenyewe, ulikula raha, sasa mimi niachana na mimi ngoja nile maisha nyingine.
Yeah.
Kama sio mzazi wako naambia wewe ungechelewa ningekuzaa, na vitu kama hivi. Yani kuna tatizo kubwa ambalo kwa maadili ya Watanzania inabidi tujichunguze na tuhakikishe kwamba tunarudi tumuogope Mungu, tuwaheshimu sana wazazi.
Naam, naam.
Wewe angalia pale ulipo, bila mzazi huyo au bila mzee huyo usingelikuwepo mahali hapo.
Naam, hayo ndiyo ambayo yamejiri leo katika interview ya Mlinzi wa Haki, ambao mada yetu ilikuwa inahusu haki za wazee Tanzania. Tumegusia mengi, tumegusia haki hizi ambazo pengine ni stahimili na zinatakiwa wazee wetu wazipate. Tumegusia matibabu, lakini pia tumegusia mila potofu, lakini pia mauaji kwa vikongwe. Lakini la mwisho tumemalizia na ulinzi au kulindwa kwa wazee wetu hawa ambao pengine wanahitaji namna ya uwezeshwaji kupitia kwa watoto wao ambao pengine ni sisi. Kwa hatuna budi kuyafuata haya kama haki inavyostahili na kama sheria zinavyostahili. Kumbuka kipindi hiki ni kwa udhamini mkubwa wa LHRC, yani Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Ndio wanakudhaminia kipindi hiki na unapata habari na elimu tosha kama hii. Nilikuwa na mkurugenzi wa Washahabisa, lakini pia mimi ni Prince Emma. Tukutakia siku njema. Endelea kufuatilia vipindi hivi kutoka Serengeti TV pale mjini Instagram, lakini pia YouTube. Hakikisha umesubscribe, andika tu Serengeti TV uweze kufahamu mengi mengi yanayojiri kutoka Serengeti TV. Tukutakia siku njema na bye bye.